Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema maisha ni mapambano, usiogope. Ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, maisha ni mapambano, usiogope. Kile kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 4 na mstari wa 7, Biblia inasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mungu anatukumbusha kuwa maisha ni mapambano. Kwa hiyo uwe tayari kupigana vita. Katika maisha, kitu muhimu sana kwa kila mtu ni kujifunza kuwa maisha ya mtu nyakati zote ni maisha ya vita. Kwa hiyo ili uweze kuwa na furaha na maisha yenye amani, lazima ukubali kupigana vita. Maisha ni mapambano, bila kuangalia wewe ni nani, uko katika nafasi gani, lazima upambane. Usipokubali kupambana, umeharibu ndoto za maisha yako. Kama hauko tayari kupambana, tarajia kukata tamaa, kukwazika, kuchoka, kuumizwa. Hilo ndio litakuwa fungu la maisha yako. Maisha ni mapambano. Maisha ya kuwa na afya nzuri, maisha ya kuwa na furaha, maisha ya kufikia malengo uliyopanga ni maisha ya mapambano. Ladha ya maisha tunayaona katika mapambano. Kama haupambani, maisha yako yanakuwa magumu, yanapoteza maana pasipo mapambano. Katika maisha, jambo muhimu sana sio vitu vigumu vilivyokupata au mambo magumu uliyokutana nayo, bali hayo mambo magumu uliyokutana nayo, wewe unafanya nini? Hicho ndio kitu muhimu. Kumbuka, huwezi kuzuia ndege asikunyee kichwani, lakini unaweza kumzuia ndege asijenge kiota kichwani mwako. Hilo jambo huwezi kumruhusu, lakini kukunyea anaweza. Ndivyo ilivyo maisha. Tutaenda kuangalia mambo machache ya kukumbuka ambayo haya yatakusaidia kila wakati kuwa mpambanaji kwenye maisha. Jambo la kwanza, chagua vita vya kupigana. Chagua vita vya kupigana kwa hekima ya Mungu. Sio kila vita unatakiwa upigane. Lazima ujifunze kuchagua. Kuna vita ukipigana unapoteza muda na unapoteza nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Pigana vita vile tu vinavyokusaidia kutimiza ndoto ya maisha yako. Yesu ni mfano wetu mzuri wa kujifunza. Yesu alitemewa mate. Yesu alidharauliwa. Yesu alisemwa vibaya. Yesu alikataliwa. Vyote hivyo vilikuwa ni vita, lakini Yesu hakupigana vita vya namna hiyo. Alinyamaza kimya, hakulalamika, kwa sababu Yesu alikuwa anachagua vita vya kupigana.
Alipigana vita vile tu vilivyomsaidia kutimiza kusudi la yeye kuwepo hapa duniani. Na ndio maana ilipofika wakati kwenda msalabani, hata Petro alivyokataa akamwambia hapana, msalabani ninakwenda. Kwa hiyo na wewe kwenye maisha yako jifunze kuchagua vita vya kupigana. Usipoteze muda wako na watu wanaokusema vibaya, wanaokukataa, wanaokuletea vurugu kwenye maisha yako. Kama hizo vurugu hazina uhusiano wote na hatima yako, usishiriki kwenye hiyo vita. Utapoteza muda na utapoteza nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Hilo ni jambo la kwanza la kukumbuka. Jambo la pili la kukumbuka kwenye maisha yako ni hili: hakuna wa kuleta mabadiliko katika maisha yako na familia yako isipokuwa wewe umeamua kupambana. Kupambana. Yoshua 1:6-9, Mungu alikuwa anazungumza na Yoshua, anamwambia hivi: uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayerithisha watu hawa nchi niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kumbuka Israeli, Mungu ameshawaahidi na Mungu ameshawapa urithi wao. Lakini ili waupate ule urithi ambao Mungu amewapa katika ulimwengu wa roho, lazima wapambane ili kile kitu ambacho Mungu amekisema kiwe halisi kwenye maisha yao kila siku. Lazima wapambane. Kwa hiyo Yoshua anaambiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kwa hiyo katika maisha yako kumbuka, ili upate ule urithi ambao Mungu amekusudia kwenye maisha yako, lazima uwe tayari kupambana. Uwe tayari kuleta mabadiliko katika maisha yako. Hakuna mtu atakuletea mabadiliko. Usikae na mawazo kuna mtu atakuletea mabadiliko. Unataka kufikia malengo kwenye maisha yako, pambana. Unataka watoto wako, mkeo, mumeo wafike mbali, uwe hodari na ushujaa mwingi. Unaweza ukapanga, nataka hiki, nataka kile, lakini usipokuwa na ushujaa na uhodari havitatokea. Usipopambana, kwa lugha nyingine, umechagua maisha ya kilio na huzuni. Kwa hiyo kataa, amua kupambana. Jambo la tatu muhimu kwenye maisha yako la kukumbuka, kataa ukiri mbaya. Kama ulifikiri kuwa huwezi leta mabadiliko katika maisha yako au katika familia yako kwa sababu ya hali unayoiona au matukio yaliyotokea huko nyuma, kumbuka wewe umekuwa kizuizi cha mafanikio yako, lakini kizuizi cha mafanikio ya wale ambao wewe umebeba urithi wao. Esther mtumishi wa Mungu aliamua kuleta mabadiliko katika maisha yake na taifa lake. Kwa nini? Aliamua kubadilisha usemi wake, na alisema maneno magumu sana. Akasema mimi, akawaambia ndugu zake, nendeni mkafunge, msile wala kunywa. Tukimaliza huo mfungo, mimi nitaingia kwa mfalme kinyume cha utaratibu. Alivyokiri namna hiyo katika ulimwengu wa roho, ameshinda vita. Kwa hiyo akachukua hatua. Unapokiri kuna nguvu zinaachiliwa za kukuwezesha kile ulichokikiri kitokee. Kwa hiyo unapata ule ujasiri wa kuchukua hatua. Amua kubadili ukiri mbaya. Imani yetu inaonekana tunapokuwa gizani, mahali pasipo na tumaini, mahali penye chuki, mahali penye upweke, penye dharau, ndipo imani yetu inaonekana.
Na ndipo penye mabadiliko makubwa kwenye maisha, mahali penye giza. Usiogope giza. Fanya ukiri ulio mzuri, utaona mabadiliko kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akuwezeshe ili uwe mpambanaji kwenye maisha. Tuone mabadiliko makubwa kwenye maisha yako na familia yako. Mungu akubariki sana. Mungu akufundishe kwa namna ya tofauti ili uwe mshindi katika maeneo yote ya maisha yako, na yale yote ambayo ulikuwa unaona magumu yakaanze kuwa mepesi kwenye maisha yako. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me